Naam, karibu tena kwa Afrika Mashariki. Naam, kwenye Maisha Afrika leo lipo swali, je, maganda ya ndizi yanaweza kuwa malighafi ya kuunda uzi maalum unaweza kutumika kuunda mkoba? Washonaji nchini Uganda wanasema inawezekana na tayari wameanza kutumia maganda ya ndizi kama malighafi ya kazi hiyo. Agnes Penda anasimulia kwenye makala haya maalum Maisha Afrika.
Migomba ina umuhimu mkubwa nchini Uganda ambako ndizi ndicho chakula kinacholiwa kwa wingi. Lakini manufaa mengine ya migomba yamechipuka sasa. Magamba ya mti huo ndiyo yanayompa Sharon Nansima kitega uchumi.
I wanted to fight against polythene bags. You know, polythene bags, they take long to rot.
Nilitaka kuondoa mifuko ya plastiki. Unajua mifuko hiyo inachukua muda sana kuoza, lakini mifuko yangu haichukui hata wiki moja kuweza kuoza.
My paper bags, they can not even take a week to rot.
Kwanza kabisa magamba hayo yanatiwa kwenye mashini na kukamuliwa hadi nyuzi zipatikane. Nyuzi hizo zinachemshwa na karatasi zilizochakaa, alafu uji huo unapitishwa kwenye mashini inayokausha na kuutandaza na kuufanya kwa karatasi inayotumika katika kuunda vikoba kwa kutumia mikono.
You fold a paper bag using hands. We don't have a machine that makes paper bags. So I need a paper bag for a paper bag forming machine.
Tunaikunja kwa kutumia miko, hatuna mashine inayounda mikoba.
I need it.
Nahitaji sana mashine kama hiyo ili niweze kuipanua biashara yangu na kuisafirisha mikoba hii nje ya nchi.
When I can get those machines, I can have an opportunity to expand my business. I can now starting exporting these bags and these papers.
Sharon aliamua kutengeneza mikoba hiyo baada ya kusinywa na mifuko ya plastiki ambayo huchafua mazingira hasa kwa kuwa haiozi. Mifuko ya plastiki inayofahamika kama kavera nchini Uganda ni maarufu nchini humo na hata nchi nyingine jirani za Afrika Mashariki. Licha ya marufuku kutolewa dhidi ya mifuko ya plastiki nchini Uganda miaka 9 iliyopita. Sheria hiyo ilipiga marufuku kutengenezwa, kusafirishwa na hata kutumiwa kwa mifuko hiyo midogo inayotumika kila mara kwa kuwa na bei nafuu. Sharon ambaye aliacha kazi ya afisini miaka 4 iliyopita na kuanzisha kazi hii hutengeneza angalau mikoba 50 kwa siku, jambo linalowafurahisha wana mazingira.
We have banana plants everywhere. So
Tuko na migomba kila mahali nchini humu. Kwa hivyo kuunda kwa karatasi kama hizi ambazo ni ngumu ni kitu tunachokipenda, na tumeyaona mashirika mengi yakichukua majukumu kama haya, mashirika mengi yakitaka bidhaa zao ziwekwe kwenye mifuko ili yajulikane kuwa yanajali mazingira badala ya kutumia plastiki.
we have seen corporate companies in their corporate social responsibility.
Mojawapo wanunuzi wa mifuko yake ni kampuni ya kutengeneza mvinyo ya Bella Wines inayotumia mikoba hiyo kama njia ya kujitangaza kama kampuni inayolinda mazingira. Afisa mkuu wa kampuni hiyo Prudence Konika anatumai kuwa Uganda itaiga mfano wa Rwanda, taifa la kwanza barani Afrika ambalo limefaulu katika kupiga marufuku mifuko ya plastiki.
Kavera has never been my choice of packaging because I saw in Rwanda they were not using it, and paper bags were more durable than these Kaveras.
Sipendelei mifuko ya plastiki maana nchini Rwanda niliona kuwa haitumiwi. Wanatumia mifuko ya karatasi ambayo imeundwa kwa njia ya kudumu kwa muda mrefu. Na jambo hili limeboresha mazingira.
The environment was good.
Huku mataifa mengi barani Afrika akipata taabu inayoletwa na uchafuzi wa mazingira, ni kampuni chache zinazoona umuhimu wa kutotumia mifuko hiyo na badala yake kuwataka wateja wao kubadili mienendo ya kutupa taka ovyo ili kuhifadhi mazingira. Agnes Penda, Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, ni Agnes Penda hapo kwenye makala maalum Maisha Afrika. Michezoni sasa, timu ya Kenya ya raga imepata ushindi kwenye mkondo wa Singapore kwa kuibwaga Fiji. Ushindi huo umeifanya Kenya kujumuika na mataifa 10 bora ya raga kote ulimwenguni. Ufanisi huo vilevile umeibua swali kuhusu sifa za mchezo wa raga katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mhariri wa habari za spoti kwenye KTN ambaye vilevile ni mwanahabari mwenye jina ndefu sana, sitalitaja la pili, nitamuita tu Hassan, anasimulia.
Kenya imefahamika sana katika ulingo wa riadha, haswa mbio za masafa marefu. Katika soka, Kenya inazidi kusuasua katika upande wa wanaume, huku ikipata adhabu kutoka kwa shirikisho la soka barani CAF kutokana na kuchezesha wachezaji waliopita umri wa miaka 20 dhidi ya Sudan katika dimba la vijana.
They're going to break clear. Streaking away is Oscar.
Ayodi, and watch him just plant this hard and firm into the turf for Kenya.
Hata hivyo ni raga ambapo Kenya imezidi kujipigia kifua licha ya changamoto za mara kwa mara.
Him in and he flicks it.
Changamoto ambazo zinaonekana washikadau awali walijitia hamnazo, lakini timu inaposhamiri bila shaka kila mtu anataka kuhusishwa na timu hii. Pindi tu timu hii ilipotua katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta, watu walimiminika kulaki timu hii. Kinaya ikawa kwamba huku baadhi yao hupiga lundi hadi mazoezini. Siku hii walibebwa kwa magari ya kifahari mno na kujihisi nyumbani kweli.
And we have spoken to you, your chairman, RFU. We'll be giving you 2 million.
We are not here by accident. We are here because we believe that in ourselves we can deliver.
I think the world now has seen what Kenya Sevens can do, and I think now that the boys have gotten a taste, I think that's just a sign of greater things to come.
Rais Uhuru Kenyatta akawaandalia dhifa chakula cha mchana naye akasherehekea nao kwa madaha kweli. Lakini mbona asifanye hivyo, ilhali majamaa hao wa miraba minne wameletea Kenya sifa tele?
Mine is just to take this opportunity on behalf of millions in this country to thank these lads for the brilliant job that they have done, for what they have done for Kenya, for the positioning that they have put Kenya in, and just to say that our hopes, our prayers, our thoughts are with them, even as we now move to Rio.
Uganda haisikiki sana katika mchezo wa raga wa wachezaji saba kila upande, huku licha ya kuonekana kushamiri katika raga za vitengo vingine, bado inabisha hodi mlango wa Kenya katika himaya hiyo ya mchezo huu. Tanzania inaonekana kushamiri katika soka, lakini katika raga bado inatambaa, na hasa raga za wachezaji saba kila upande.
Hiyo ya michezo tunatamatisha Afrika Mashariki Jumapili hii ya Aprili 24. Waweza kuwasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Afrika Mashariki. Anwani yetu ya Twitter ni @amashariki. Hebu sasa tuwapishe wana KTN Leo kwa taarifa ya habari za siku. Kutoka meza hii ya Afrika Mashariki hadi Jumapili ijayo, mimi ni Wellington Nyongesa. Alamsiki.